Inua mawe tu. Saa ingine ukishika hiyo mawe ugonge huyo mtu. Saa ingine ukiinua hiyo mawe ugonge huyo mtu. Saa ile unainua mawe, Mungu akukumbushe jambo moja. Naongea na washirika sasa. Ukianza kuongea kuhusu huyo pastor, ukianza kuongea huyo mtu ndugu ambaye amekusaidia, saa ingine ukiinua hiyo mawe tu, naomba kabla uirushe, Mungu akukumbushe tu kitu kimoja, huyu mtu aliwahi kukufanyia. Kabla ushambulie huyo mchungaji, ukiwa umeinua mawe yako tu mkikunywa hiyo chai, ukumbuke kuna siku alikuwekelea mkono.
Amen.
Unaweza ukadharau huyo mkono, lakini maybe ilikuondolea ajali iliyokuwa imepangwa. Unaweza ukadharau hiyo mkono, maybe alipokuwekelea mkono ulikuwa unaenda kukutana na mtu aliye na magonjwa akuletee magonjwa, lakini hiyo mkono hiyo hiyo unataka kupiga hiyo ikazuilia hiyo magonjwa. You never know the work a man of God does in the spirit. Haujui ile kazi mchungaji anafanya katika ulimwengu wa kiroho. Haujui wewe. Haujui ile kazi mtumishi wa Mungu anasimama kwa anga kukutetea. You never know. A man of God does a spiritual work even when you are sleeping. Weka hiyo mawe chini.
Amen.
Weka hiyo mawe chini.
Amen.
Weka hiyo mawe chini. Usirushe hiyo mawe, my brother. Usirushe hiyo mawe, my sister. You don't know. You don't know. Maybe hiyo mkono alimwekelea mtoto wako, hiyo dedication alifanya kwa mtoto ndio ilisaidia maisha ya huyu mtoto.
Amen.
Mama mmoja alikuja hapa juzi akaniambia, "Apostle, mtoto wangu wa perform. She is not performing, ako hapa, sijui Joy ako wapi." Alikuwa anapata D D D kwa shule. Baadaye akaniambia, "Man of God, pray for my daughter." Nikamwombea huyo mtoto. D ikabadilika kuwa B minor, akamaliza form 4 akiwa na B yake. You never know what a man of God does in the spirit.
Amen.
Weka hiyo mawe chini.
Yes.
Weka hiyo mawe chini.
Yes.
Nasema wekeni mawe chini.
Yes.
Kabla mpige wachungaji, wekeni mawe chini kabisa. Haujui kile mchungaji anafanya.
Amen.
Haujui, my friend, you don't know. You don't know, you don't know, you don't know. You don't know, you don't know. Haujui kabisa. Haujui, haujui, my friend. Haujui mchungaji kama alilala usiku huo. Haujui aliomba dua gani kwa Mungu kwa sababu ya nyumba yako. Daudi, watu wakainua mawe wakasema, "Tupige huyu mtu, ndiye alitupeleka kwa hii vita, tukapoteza wake, tukapoteza mali." Lakini Daudi akageuka akamwambia, "My father, wameinua mawe, my father, wanataka kunipiga, hii vita sio yangu, my father, ninakuomba tu unisaidie. Will I recover? Will I recover? Will I recover? Will I recover?" Daudi akaambiwa na Bwana, "Follow, pursue them, you shall recover."
Amen.
Tumepoteza wachungaji wengi sana, tumepoteza wachungaji, tumepoteza watumishi wa Mungu kwa sababu ya mawe ya washirika. Tumepoteza wengine, wamezikwa. Huyu mchungaji hakuwa na mtetezi, wale washirika alioombea wote waligeuka. I am here to tell you, rethink your life. Do not throw those stones. Saidieni huyu mtu asimame, saidieni huyu mtu asimame. Wacheni kuwa wachungaji washirika. Wacheni kuwa wachungaji. Bwana ameniambia juzi, ile clip niliweka imesaidia watu. Natangaza leo, hakuna wachungaji watakufa because of the battles with their members. I pray for you today, men of God. Oh, mayabashata. Wekeni hiyo mawe chini.
Yes.
Simameni na huyu mtu sasa. Anaacha kazi yake, analipa rent. Hii nyumba analipa 100,000. Ningekuwa na kule, ningewapeleka kule msituni mkae huko, lakini I know what I'm doing. I came to tell somebody here, weka hiyo mawe chini.
Yes.
Mungu akusaidie, weka hiyo mawe chini.
Yes.
Huyo mtu hujui alikuombea nini usiku. You never know. You never know. Mungu asaidie wachungaji sana. Mimi nalia sana kwa ajili ya wachungaji. I've been in this school now over 20 years. I have seen it all. I have seen it all. Na hata kama ana makosa, na hata kama ana makosa, kumbuka tu siku moja Alikuwekelea mkono. Ondoka na hiyo.
Amen.
Simama kwa miguu yako kila mmoja. Songea hapa sasa.